Sasa iweni wa kirafiki sana sana, mkiwa wachangamfu wakati tukiuimba, mimi ni mmoja wao, mmoja wao. Nina furaha sana kwamba ninaweza kusema mimi ni mmoja wao, mmoja wao, mmoja wao. Nina furaha sana kwamba ninaweza kusema mimi ni mmoja wao. Ingawa huenda watu hawa wasielimike wakawa wala kujivunia sifa za ulimwengu, wote wamepokea Pentekoste yao wakabatizwa katika jina la Yesu, nao wanatangaza sasa kwa mbali na kwa upana, nguvu zake zingali ni zile zile. Nina furaha sana kwamba ninaweza kusema sasa, hebu tuimbe kweli. Lo, mmoja wao, mmoja wao. Nina furaha sana kwamba ninaweza kusema mmoja wao, haleluya, mmoja wao, mmoja wao. Nina furaha sana kwamba ninaweza kusema mimi ni mmoja wao. Ungekuwa radhi kuwa mfia imani kwa ajili yake pamoja na Wasmirna? Kama ikifikia mahali ambapo ilikubidi kukabiliana na mauti ama kuikana, ungekabiliana nayo? Naam Bwana. E Mungu, ingekuwa ni furaha. Naam Bwana, hivyo ndivyo ninavyotaka kwenda moja kwa moja mimbarani. Hiyo ni kweli. Nilifikiri niliipata, nao walikuwa wataipata huko Jerumani hapa sio muda mrefu uliopita. Lo, walikuwa wakitaka kunipiga risasi kwa darubini ya usiku, nao askari wa Kijerumani upesi wakanizunguka na kunishikilia nyuma namna hiyo. Nikawazia lingekuwa ni jambo zuri jinsi gani kumfia Bwana wangu papa hapa hudumani. Lo jamani, ni jambo zuri jinsi gani! Vema, hebu niwaimbie wimbo mdogo, sivyo? Je, mna wakati kwa ajili ya wimbo mdogo sana? Vema.
I can't sing it.
Siwezi kuimba, nitaunena. Lo, siku zote nimetaka kuimba, na baadhi ya siku hizi mtakapofika kwenye makazi yenu makubwa ya kupendeza huko paradiso, huko chini kabisa mwishoni mwa msitu, huko chini ambako mimi na Russell Creech tutakuwa tukiwindia, mwajua, huko chini kabisa mwishoni mwa misitu ile kuna kibanda kidogo huko ambacho ndugu Neville huimba sifa zake. Nijengee kibanda pembeni. Nilifikiri alikuwa akizungumza juu ya makazi yangu katika nchi ya utukufu. Moja asubuhi hizi mtakapotoka mwingie kwenye baraza le kubwa huko ng'ambo na kuangalia huku na huku namna hiyo, huko mbali sana pembeni, mkimsikia mtu fulani akiimba neema ya ajabu, jinsi inavyosikika tamu, iliyomwokoa mwovu kama mimi. Mseme vema, Mungu abarikiwe, maskini ndugu Branham alifaulu. Huyo hapo ninamsikia amesimama kule sasa hivi akiimba neema ya ajabu. Itakuwa ni neema ya ajabu iliyonileta kule, hiyo ni kweli, lakini inatiririka damu. Naam, hiyo ndiyo sababu ninahubiri huu. Inatiririka damu, Injili ya Roho Mtakatifu inatiririka damu, damu ya wanafunzi waliokufa kwa ajili ya kweli. Injili ya Roho Mtakatifu inaendelea kutiririka damu. Wa kwanza kufa kwa ajili ya mpango huu wa Roho Mtakatifu alikuwa Yohana Mbatizaji, lakini alikufa kama mwanamume. Ndipo akaja Bwana Yesu, wakamsulubisha. Alifundisha kwamba Roho angewaokoa wanadamu na dhambi. Walikuwako Petro na Paulo na Yohana Mtakatifu, waliyatoa maisha yao kusudi Injili ipate kuangaza. Walichanganya damu yao kama wale manabii wa kale, kusudi neno la kweli la Mungu lipate kuhubiriwa kwa uaminifu. Zipo nafsi chini ya madhabahu, wale wafia imani wakilia, hata lini Bwana apate kuadhibu waliotenda mabaya? Sikilizeni upesi. Bali kutakuwako na wengine watakaoyatoa damu maisha yao kwa ajili ya Injili ya Roho Mtakatifu na mafuriko yake yaliyo mekundu sana. Inatiririka damu, naam, Inatiririka damu, Injili ya Roho Mtakatifu inadondoka damu, damu ya wanafunzi waliokufa kwa ajili ya kweli. Injili ya Roho Mtakatifu inazidi kudondoka damu. Lo, kutakuwako na dada mmoja ananena kwa lugha nyingine, ndugu mmoja anatoa ufasiri.
Yea, I say unto thee, my
Naam, nasema nanyi enyi watu wangu, kama vile mtumishi wa Mungu aliye hai alivyowaletea neno lake usiku wa leo, nawaambieni saa hiyo ipo juu ya ulimwengu.
as the servant of the living God hath brought forth his word unto thee this night, I say unto thee that the hour is upon the world. Yea, I speak unto thee, my people, that thou might be prepared.
Naam, nasema nanyi watu wangu, ili kwamba mweze kujiandaa, naam, ili mweze kuichunguza mioyo yenu, asema Bwana.
Yea, that thou might search thine heart, yea, saith the Lord. For I say that around the world this hour there are many evil spirits now moving in high places.
Kwa kuwa nasema ulimwenguni kote saa hii kuna roho wachafu wengi wazungukao sasa hivi mahali pa juu.
Yea, there are being things now prepared, saith the Almighty God, that shall bring these things to pass that my servant hath spoke about.
Naam, yamekuwa yakijitayarisha, asema Bwana Mungu Mwenyezi. Nitayatimiza mambo haya aliyoyanena mtumishi wangu.
And I speak unto thee, my people, that when that hour hath fully come, yea, when I shall bring these things to pass, yea, when thou shalt be demanded to make decisions in thine heart as to what thou do.
Nami nasema nanyi watu wangu kwamba saa hiyo imekwisha fika kikamilifu, naam, kuyatimiza mambo haya. Naam, nanyi jimuduni na mfanye maamuzi katika mioyo yenu kwa yale nitakayoyatenda.
I say unto thee this night, wilt thou stand for the truth?
Nasema nanyi usiku wa leo, je, mtasimamia kweli? Naam, je, mtaniamini mimi?
Yea, wilt thou believe me, saith the Almighty God?
Asema Bwana Mungu Mwenyezi.
Wilt thou purpose in thine heart to follow me, even as I paved the way for thee?
Je, mtaazimia kabisa mioyoni mwenu kunifuata mimi, hata hivi nilivyowaandalia njia?
And I say unto thee, my sons and daughters tonight, be thou not discouraged when I say there are dark days that lie before thee.
Nami nawaambia enyi wana na binti zangu usiku wa leo, msishushwe moyo, kwani nasema nimezifupisha siku kwa ajili yenu, bali nawaambieni ili mpate kutiwa moyo, kwani nitawazuru watu wangu kwa nguvu nyingi.
But I speak unto thee that thou might take courage, for I shall visit my people with great power. I shall vindicate my word, saith the Lord.
Nitalithibitisha neno langu, asema Bwana.
I shall prove my people, for I say unto thee that I shall try them, and I shall perfect them, and they shall know that I am the great Almighty God that hath redeemed them, saith the Lord.
Nitawahakikisha watu wangu, maana nawaambieni, nitawajaribu nami nitawakamilisha, nao watajua ndimi Bwana Mungu Mwenyezi aliye mkuu, yeye aliyewakomboa ninyi, asema Bwana. Ndugu mmoja ananena kwa lugha nyingine, dada ananena kwa lugha nyingine. Sehemu tupu kwenye kanda. Sehemu tupu kwenye kanda.
I say unto thee, my people, this night, that as I have spoken again this evening unto thee, thou must search thine heart.
Nasema nanyi watu wangu usiku wa leo, kama nilivyonena nanyi tena jioni hii, kwamba yawapasa kuichunguza mioyo yenu, yawapasa mnitambue mimi usiku huu, kwani nimekuja kati yenu kuwaleteeni ninyi kutikiswa huku, si kuwatisha, kwa maana mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, nami natembea kati yenu leo hii.
Thou must recognize me this night, for I come into thy midst to bring thee these tidings, not to frighten thee, for I am the God of Abraham, Isaac, and Jacob, and I walk among thee this day. I say unto thee, my people, that thou should persevere in faith, that thou should lay aside these fancies and these feelings for personal affections, that thou should set thine heart upon thy God, that thou should depart from foolishness, that thou should put these human ways away from thee, that thou shouldst turn unto my spirit and allow me to glorify my name through thy being.
Nawaambieni enyi watu wangu kwamba muwe na imani ya kung'ang'ania, muyaweke kando haya mambo ya kupendeza na hisi hizi kwa mateso ya kibinafsi, ili kwamba mweke mioyo kwa Mungu wenu, muondokee upuuzi. Zitengeni mbali nanyi njia hizi za wanadamu, nanyi muwasheni Roho wangu na mniruhusu mimi kulitukuza jina langu kupitia utu wenu.
I say unto thee this night, be zealous and turn from thy foolishnesses.
Nawaambieni usiku wa leo, iweni na faraja na mwondoke kutoka kwenye upumbavu wenu.
Cast aside thy fear, for I am thy God that watcheth over thee this night, and mine eyes shall run to and fro.
Wekeni mbali woga wenu, kwa maana mimi ni Mungu wenu ninayewaangalia usiku huu, nami jicho langu litakuwa wazi.
As I have spoken, so will I perform it even unto the end.
Kama nilivyonena ndivyo nitakavyolitenda hata mwisho.
Hivyo basi nitazameni mimi na kuniamini mimi, na mtubu hayo maovu yenu yote na huko kutokuamini kwenu na huo woga wenu, mnijie mimi na kunitumikia mimi. Roho wa Bwana asema hivi.
Of the living God.
Amina.
He that has an ear, let him hear what the Spirit saith unto the churches.
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
I
Na mpenda.
Worship now.
Abuduni sasa, muone kile atakachofanya.
If you have never loved him before,
Kama hujawahi kumpenda hapo awali, ungetaka kumpenda sasa?
to love him now? Will you stand up and
Waweza kusimama na kumtambua, kumchukua kama Mwokozi wako? Mimi Mungu akubariki ndugu. Na kununua. Mtu mwingine atakayesimama aseme, ninamtaka sasa hivi, ninataka kumpenda. Wokovu Mungu akubariki dada. Mungu akubariki huko nyuma, ewe msichana. Na mpenda.
He that has an ear, let him hear
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho aliambia kanisa.
what the Spirit saith to the church.
Nipenda kwanza na kununua wokovu wangu mtini Kalvari.
Heavenly Father, as you see these three standing to their feet, oh God, I pray thee to be merciful, O eternal One, and to give to them pardon of every sin and salvation of the Holy Spirit in their life, that they'll not be touched by the second death.
Baba yetu wa mbinguni, unapowaona hawa watatu wamesimama kwa miguu yao, Ee Mungu, na kuomba uwarehemu, Ee uliye wa milele, na uwape msamaha wa kila dhambi na wokovu, Roho Mtakatifu maishani mwao, wasije wakaguswa na mauti ya pili.
They realize, Lord, tonight as they stand there that there's something near at hand.
Wanatambua Bwana usiku wa leo wanaposimama pale kwamba kuna kitu kinachokaribia.
The Holy Spirit is giving warning to see the Spirit of God fall among people, see it work just according to the Scriptures, just the three messages and close off.
Roho Mtakatifu ametoa onyo, kumwona Roho wa Mungu akishuka miongoni mwa watu, kumwona akitenda kazi kulingana na kabisa na maandiko, jumbe tatu tu, kisha kumalizia.
Oh God, a message to each person.
Ee Mungu, ujumbe kwa kila mmoja.
Now, Father, we pray thee to be merciful.
Sasa Baba, tunakuomba wewe uturehemu, jalia Roho huyo wa thamani akae miongoni mwetu, jalia tumuheshimu Mungu, tujalie.
Let that precious Spirit stay in our midst. May we reverence it, God. Grant it. Take these souls into thy custody, Father.
Wachukue watu hawa chini ya ulinzi wako Baba.
They're the fruits of the message tonight and of the message from the Holy Spirit that was spoken among us.
Hao ni matunda ya ujumbe huu usiku wa leo na wa ujumbe kutoka kwa Roho Mtakatifu ulionenwa miongoni mwetu.
And we ask, Father God, that you'll be with them all the days of their life.
Nasi tunaomba Baba Mungu ya kwamba wewe utakuwa pamoja nao siku zote za maisha yao.
And may in the world without end, may we meet them there saved by the blood and grace of Christ.
Pia jalia katika ulimwengu usio na mwisho, jalia tukutane nao kule, wameokolewa kwa damu ya neema ya Kristo.
We give them to thee now, Father.
Tunawatoa kwako sasa Baba, wajaze na Roho wako Mtakatifu, kwa kuwa tunaomba katika jina la Yesu, amina.
Fill them with thy Holy Spirit. For we ask it in Jesus' name. Amen.